Uhali gani mwanamichezo, karibu sana Mpenja TV. Naitwa Alwatan Abdulaziz. Hapa ni Estadio de Benjamin Mkapa ambapo wanakutana miamba ya soka ya Afrika na ya Tanzania kwa ujumla, nikimaanisha Young Africans Sports Club akikutana na Simba Sports Club tarehe 30 ya siku ya leo, kwa maana ni mechi ya ligi ya NBC ambapo zinatafutwa alama tatu kwa kila mtu kuhakikisha kwamba anajiweka sawa katika msimamo wa ligi kuu ama ligi ya NBC. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni King Mweta. Karibu kwenye geti ambalo hili hutumiwa sana na mashabiki wa Simba kuingia uwanjani, geti A. Nataka nikujuze na nikufahamishe kile ambacho kinaendelea kwenye geti A na geti B. Kipi kinajiri kwenye geti A ambalo hutumiwa sana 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 na mashabiki wa Simba Sports Club? Geti A hivi ndivyo ambavyo linaonekana. Bado mashabiki hawajaanza kuingia kutia maguo yao ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na geti hili mara nyingi hutumiwa na mashabiki wa Simba, na nataka nikufahamishe tu kwamba wana Simba ni wageni wa mchezo wa leo, kwa maana Young Africans ni wenyeji wa mchezo wa leo. Je, kipi kitajiri? Kadri muda unavyokwenda ndivyo ambavyo mashabiki wa Simba watazidi kujitokeza hapa, kwa kuwa wapo wachache nje ya uwanja huu na bado hawajaanza kuruhusiwa kuingia, basi huenda ikawa ni miongoni mwa sababu ya wao kutofika hapa geti lao na kuweza kuingia. Lakini inaruhusiwa pia kwa mashabiki wa Simba kuingia katika geti ambalo geti B mara nyingi hutumiwa na mashabiki wa Yanga, lakini kwa tamaduni za na desturi za utani wa jadi wa Simba na Yanga, mechi kama hizi kila mtu huwa anapita sehemu yake. Kwa vile bado hawajaruhusiwa, basi huenda ikawa sababu kubwa sana. Nitakwenda kwenye geti B, geti ambalo hutumiwa na mashabiki wa Yanga kuingia kama mlango wao mkuu kuingia ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Nako kunaendeleaje? Kwa kuwa wao ndio wenyeji wa mchezo huu, bila shaka natarajia kuona kile ambacho labda kitaridhisha mashabiki wengi kwamba wameanza kuingia, kwa sababu wenyewe ndio wenyeji na wanakaribisha wageni. Mwenyeji siku zote hutangulia, mwenyeji siku zote huwa nyumbani, mwenyeji siku zote humkarimu yule mgeni. Mashabiki wa Yanga huko wana hali gani kwenye geti lao B? Twenzetu King Mweta, tukiwa tuna safari yetu ya moja kwa moja, lakini njiani sidhani kama nitakosa mashabiki wa Simba, mashabiki wa timu kadha wa kadha. Wacha nitembee niweze kuona wakiwa mashabiki wengine wakiwa wanakata tiketi, lakini wapo bwana pembeni. Mweta, wapo bwana. Kwema ndugu yangu, shabiki wa timu gani wewe?
Mnyama, mnyama.
Mnyama. Umeona mnyama akajitokeza. Hili ndo geti lenu mnyama.
Ndio letu bwana.
Issue vipi? Unaitwa nani?
Nakwambia leo Yanga. Mimi naitwa Abdul Rahim.
Abdurrahim, kutokea wapi?
Mimi nakaa Mbagala Saku.
Magala. Unapita unaelekea wapi? Au ndio umekuja uwanjani?
Ndio niko hapa hapa. Sio leo sikukuu kama sikukuu hivi kidogo hivi utoke nyumbani mapema uje hapa mapema yani.
Ndio umefika. Nilikuwa naangalia ile geti nikajua watu hawapo. Kumbe mpo bwana wana Simba.
Tupo bwana, tupo. Lazima tuje wewe tuangalie tuangalie watu kutoka CAF. Sababu leo anacheza mume leo Simba na yaani leo katika Yanga anakutana na Simba ambayo yuko vizuri, ndio mechi kama hii. Anakutana Bernard Morrison yuko kwenye ubora wake. Huko Sako katikati Chama. Ah, mzee pale Yanga utamkosa.
Kizaeleweka.
Kitaeleweka tu.
Huku ulikuwa unaelekea wapi?
Yaani huku mimi nalandalanda kwanza sasa hivi yani hapa yani hapa yani nashinda hapa mimi leo Yaani leo.
Unaangalia mazingira. Leo hapa na mapema kabisa umefika hapa.
Mapema ndio sababu leo imedondoka katika off yangu ya kazi, maana leo niko off yaani niko free yani.
Upo free kabisa.
Sasa asubuhi tu mapema baada kusuku mingi au mimi naamkaga saa 10.
Umeamka saa ngapi?
Kwa sababu sisi ukiwa mswaliji huwezi kuamka, lazima uamke saa 10.
Ukapiga raka zako ukaswali pale, mambo akaenda vizuri.
Kaswali.
Umekuja kwa Mkapa.
Kuja hapa kwa Mkapa ndugu yangu.
Tuendelee kulandalana kwa sababu mimi mwenyewe safari yangu naenda huku. Mimi mwenyewe naenda huku ndugu yangu. Mweta, twende kwanza tukaone. Kwema bosi. Mashabiki wa Simba wapo wachache wanaona nisalimia tu kwenye bodaboda. Mimi nataka nizungumze nao mashabiki wachache bwana. Hawa wachache mimi nitazungumza nao. Estadio de Benjamin Mkapa. Hivi ndivyo uwanja unavyoonekana nje kukiwa hakuna mashabiki. Unajua watu tumezoea kuona watu wengi, lakini kukiwa hakuna watu wengi mashabiki wanapungua. Barabara zimefungwa pia mwanamichezo hapa kwa Mkapa. Barabara zimefungwa kabisa, kwa maana hata wewe ambaye hupo ama haupo katika uwanja huu, basi jua kwamba unahitaji parking, paki maeneo ya jirani karibu na uwanja huu, na sio uje kupaki hapa kwa Mkapa, kwani kama huna gate pass ya ndani unaweza ukapata tabu kidogo, kwa sababu barabara haziruhusu kabisa, zimefungwa mapema mapema kidogo. Wacha tuendelee kusogea kuwaona mashabiki wana jambo gani siku ya leo. Bodaboda wapo, wafanya biashara wapo, kila kitu kipo. Unataka raha, njoo kwa Mkapa wewe.
Mashabiki wa Simba tupo nao hapa, tunaenda kuzungumza nao bwana. Kwa nipige story na ndugu yangu Shekhe.
Kwema bigi.
Salamu alaykum.
Level level.
Kwema.
Kwema.
Umenitabiki kwa sababu mimi bonge au wewe ndo bonge?
Amna, sina tu harakati jamangu.
Upo. Nimetoka pale kwenye geti la Simba sikuona watu, lakini huku mpo wana Simba kama bado hamjaanzaanza kujaa uwanjani.
Nipo. Yes. Tupo. Amna, tunachokubali 100% kwa sababu najua ushindi ni uhakika bigi.
Unaitwa nani bibi?
Mimi naitwa Mandela kutoka Mbeya.
Mandela, umetokea Mbeya mpaka hapa. Mbeya sehemu gani?
Yes, yes. Mbeya kuna jiji moja hivi naitwa Mbeya Ifupa hiyo.
Ifupa, mwamba wa Umalila, sauti ya radi. Baraka Mpenja ni mkazi wa Mbeya pia, anatokea Umalila kule.
Yes, nampata.
Unapafahamu Umalila?
Umala napapata bigi.
Unampata Mpenja?
Ah, live sijawahi kumuona ila namuelewa tu harakati zake.
Ila unamuelewa kazi zake.
Yes, ndio ndio.
Niambie, unategemea kuona nini ndani ya uwanja?
I say hapa uhakika. Najua Simba tumekuja kufanya yetu. Alama tatu muhimu.
Alama tatu kwa huyu ambaye anaongoza ligi.
Ah, kwetu anatuelewa, sio licha kutujua anatuelewa. Licha kutujua anatuelewa.
Mbona umecheka mzee? Kuna shabiki wa Yanga amecheka hapo.
Anatuelewa, anatufahamu. Yaani lazima tutetemeshe hichi.
Njoo kwa huku sasa mzee wangu.
Hawezi akasogea na jezi, anatuelewa.
Aweza akasogea, aweza akasogea.
Hey. Hey.
Kuna mtu ameniambia una Sako, una Morrison, una Chama, wote wapo kwenye ubora. Unakosaje matokeo?
Alafu memsahau mtu mmoja Kibu Dennis.
Kwamba unataka kusemaje?
Fundi
Fundi Kibu atafanya mambo leo.
atafanya.
Lakini kuna Mayele, kuna Ntiba Zonkiza, kuna Yannick Bangala, kuna Khalid Aucho. Kuna nafasi ya kufunga kule.
I say ushindi wa hakika. Lazima mtu akae licha kwa nikuthibitishie. Pale nyuma pale hakuna anayepita kwa Inoko. Inoka Banka yule. Fundi master.
Inonga.
Ukiuliza mtaa mzima au TZ nzima anakuelewa.
Wanamfahamu.
Mkoba ule mwisho full bike.
Bwana mimi nikushukuru. Mimi ngoja niende kule kwenye geti la watani kule, maana naona kule nako mambo ameshaanza anza kule.
Haina mbaya bigi.
Ah, poa. Shikamoo mzee wangu.
Marhaba, jambo hapo.
Ulikuwa unamcheka nilipokuwa namuuliza?
Namcheka sana kwa sababu naona yeye kashindwa Sauzi kwa ataweza.
Kwamba
Kashindwa Sauzi kwa wezi.
Sauzi kashindwa kufanya nini?
Yeye katoka hivyo hivyo alivyoenda.
Karuka.
Alivyorudi ndio unajua tena. Alivyorudi jamumuona.
Kwa hiyo unataka kuniambia leo humo ndani mambo yatakuwa.
Huyu mtu mchia tunaukata mke wake huyu. Huyu mnyama tunamkata huyu.
Simba wanakata mkia.
Mbele nakwambia ukweli. Huyu afui dafu leo. Ni kifo chake leo ndo tunapata ubingwa wetu leo.
Leo ndo mnatangaza ubingwa.
Sisi wananchi nakwambia nakwambia hivi, huyu amwambia, huyu mwambie atulie huyu. Atulie kabisa. Ana mpango huyu. Huyu mwambie atulie.
Lazima feizi.
Basi fresh mimi.
Huyu anafeli.
Anafeli wapi?
Hapa palipo. Haya bwana.
Kumbe anafeli hapa. Basi King Mweta, tuondoke mzee wangu. Mimi ngoja ninyoshe. Na njia, lengo langu ni kupita geti la wananchi niangalie kuna hali gani huko na comparison, compare and contrast. Comparison, nataka kufananisha kina nani leo wana vibe, lakini hivi nitakuwa nikifanyia mwanamichezo kila wakati kwa sababu mchezo, yes, kama nilivyokutaarifu hapo awali, barabara zimefungwa. Barabara zimefungwa hapa kwa Mkapa. Kama unakuja na gari lako huna gate pass, hakikisha kwamba una park maeneo ya jirani na sio hapa kwa Mkapa tena, kwa sababu foleni ni kubwa sana. Yaani hakuna nafasi ambayo hata nzi anaweza kupita, na hivi ni majira ya mapema kabisa asubuhi. Watu wanakuja makundi kwa makundi, unaweza kuwaona wanayanga wanakuja makundi kwa makundi, na wengine wananiita, "Eh bwana, tena njoo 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 Alwatan," na mimi nitawafuata. Nitawafuata hivi punde. Hili ni geti kubwa, geti kubwa ambalo likisomwa hapa na maneno ya Benjamin Mkapa Stadium, uwanja wa Benjamin Mkapa, eneo ambalo magari hupita hapa. Yeah. Magari hupita hapa, lakini viongozi, staff hupita hapa kwenye geti kubwa kabisa la Benjamin Mkapa. Ngoja niende kwenye geti la Yanga mimi nikatazame mwanamichezo. Leo ninakutembeza kila idara, kila eneo na kile ambacho kinaendelea nje ya uwanja. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka Kontawa, mwenzangu ni King Mweta. Sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na K4A Security, kampuni kubwa ulinzi nyumbani Tanzania. Tunadhaminiwa na Robi Sportswear. Kwa hiyo mabosi, tunadhaminiwa na Robi Sportswear, wauzaji bora kabisa wa viatu kama nilivyovivaa hapa chini. Yes, wenyewe wanapatikana Kariakoo, Big Bonsheli pale ndipo ambapo wanapatikana Robi Sportswear. Lakini pia tunadhaminiwa na iCare Technology, wauzaji bora kabisa wa kompyuta na wataalamu ambao wanatoa maelezo ya marekebisho kuhusu kompyuta. Yes, naona pia wananchi. Kwema wananchi. Njooni kwanza kwa huku. Huko kuna foleni.
Issue vipi? Nilikuwa naelekea getini hivi.
Ndio.
Hapa si barabarani, tusogeni hivi kwanza. Kwema lakini.
Kwema kama kawaida mzee.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani Fumito kutoka Gairo Morogoro hapo.
Kutoka Gairo, mji kasoro bahari.
Mji kasoro maji.
Mpaka kwa Mkapa.
Mpaka kwa Mkapa moja kwa moja Lupaso hapa.
Mmefika lini?
Sisi tumeingia mile sio mirefu hapa.
Sasa hivi.
Sasa hivi tunapotuona.
Morogoro mmetoka saa ngapi?
Morogoro tumetoka jana saa 4, tumekula bata njiani za kutosha mpaka tunaingia sasa hivi,
Ndio. Niambie, mnatarajia kuona kitu gani ndani?
Leo tunatarajia kumuona Mayele akitetema live bila chenga. Tulikuwa tunamwangalia kwenye video, leo tunamuona live bila chenga.
Leo mnamuona live, una uhakika leo atatetema? Kwa sababu mechi iliyopita alicheza na Henock Inonga Baka wala hakufunga.
Sasa yule Inonga, yule mtoto mdogo, yule kazi yake ni kutetemeka. Yule Mayele ni kutetema. Hiyo ni vitu vitu tofauti. Nakwambia leo lazima Mayele ateteme. Ana goli lake hapo, afanye afanyavyo, ana goli lake moja.
Nimetoka safari yangu ya kule kwenye gate A kuangalia mashabiki wa Simba wameanzaje kuingia uwanjani, nimeona idadi chache sana. Huku naona wananchi kama wameshaanza kujaa hivi.
Yani
Tunajiamini. Mwananchi lazima ashinde. Yaani makolo lazima wapigwe.
Yaani sisi tuna uhakika 100%. Yaani 100%.
Uhakika unaotoa wapi?
Yaani sisi tuna timu nzuri, yani ndio maana. Kwa maana tuna Khalid Aucho, tuna Fiston Mayele, tuna Faisal, Richard Yao. Sawa mzee. Ule tulieni kidogo. Ule ukuta wa nyuma pale, au sio? Kuna soda ya Bemba.
Juma Shabani.
Huku Juma Shabani. Huku kuna Kibwana Shomari. Sawa. Hapa kuna mzee wa gari kubwa, Bwana Nyonondo. Hapa pembeni pana mzee Jobu, au sio? Kwa moo mbele pale pana mzee Bangala. Apiti mtu, mzee wa kazi chafu. Yaani mnyama lazima afe.
Wana Simba wametoka kimataifa, unajua wanataka kumaliza hasira zao kwenu.
Yaani kiuhalisia iko hivi. Yule Simba ametetemeka, si tunatetema. Sasa si tunatetema.
Mimi sijakuelewa vizuri, hebu rudia.
Yaani yule Henock Inonga anatetemeka, Mayele anatetema.
Kuna tofauti hapo.
Umeelewa? Ni vitu viwili tofauti.
Tofauti yake nini?
Yaani yeye anatetemeka kwa hofu, Mayele anatetema kwa ushindi, au sio mzee? Hiyo ndo tofauti kubwa. Ndo tofauti
Ile game.
Siku gani?
Jamaa paka kufukua amekaa chini afu kwa anatetemeka.
Afrika Kusini.
Hujaona?
Mimi sikuona ndo unaniambia.
Sasa kazi utaiona leo kwa Mayele.
Alafu kingine brother,
Wanasema hii mechi ni ulikuwa unataka kuniambia kitu?
Mayele unamjua umjui?
Mayele. Mayele simjue tena mimi.
Unamjua?
Namfahamu.
Sasa leo utamjua vizuri leo. Lazima akatupie.
Kumbe hivi ninavyomjua bado.
Yaani hapo bado. Yaani leo ndo amaliza kazi Mayele.
Atafanya nini cha ajabu?
Lazima akatupie goli pale. Lazima akatupie goli.
Mugalu unamjua?
Mugalu hamna kitu. Ana goli ngapi ligi kuu?
Kagere.
Ana goli ngapi ligi kuu Mugalu?
Kagere.
Kagere hamna kitu.
Yaani
Babu habari.
Mimi nauliza mnamjua?
Idadi ya magoli walokuwa nayo Simba. Sawa? Yaani magoli yake ni ya Mayele peke yake, tena hamfikii wachezaji wote wa Simba. Sawa? Tukijumlisha magoli yetu sisi yote, yani Simba hafiki hata robo. Kwa maana sisi tuna kikosi kipana na kiuhalisia, we angalia mazingira haya. Jezi 100 za mashabiki wa Yanga, jezi 2 za watu wa Makolo.
Kuna mrembo anapita pembeni, kuna mrembo anapita pembeni.
Wewe angalia, wewe mwenyewe angalia.
Hebu mwachie aonekane mtoto mzuri. Jamani, umeona maua hayo? Maua yanapita kule. Bwana, ni mpo ngapi?
Sisi tuko ngapi?
Na warembo pia wapo Yanga.
Angalia hawa.
Ila huku yupo. Njoo, njoo ndugu yangu, njoo. Mbona wanakusema? Mbona wanasema mpo wachache?
Tupo wengi sana. Unajua kama unavyoelewa kwamba sisi hatunaga maneno mengi. Alafu hii ni mechi ya kwao. Kwa hiyo sisi tunangojea.
Mnawaachia wenyeji kwanza.
Mimi nimekuja kuangalia mazingira. Kwanza ni wahesabu wapo wangapi. Nimeona wanapiga piga sana kelele, wanapiga piga sana kelele.
Umeshawahesabu?
Kwa hiyo hii mechi ya kwao. Kwa hiyo sisi tunasubiri mishale ya saa 6 saa 7 hapa. Wewe mwenyewe utashuhudia. Hatunaga maneno mengi, sisi hatuongeagi sana, si unajua? Hawa wenzetu kwa sababu kama unavyowajua, Yanga kuongea sana ni kawaida.
Kama ninavyojua vipi? Mbona mimi siwajui hivyo unavyowajua?
Yaani hawa historia yao kubwa ni kuongea sana, ila uwanjani hamna kitu. Na tegemeo lao kubwa ni Mayele. Umeona? Na Mayele leo alishasema kwamba yeye hana shida tena ya mpira sasa hivi. Umeona?
Maneno unatoa wapi?
Sasa mimi si ndio Mimi si ndo mimi Hana shida ya kufunga.
Kwa hiyo hataki kufunga.
Jamani, mimi ngoja niendelee na safari yangu, tutakutana au vipi?
Haina shida.
Niambie. Ulikuwa unaniita?
Lazima tuwadonyoe leo, lazima tuwadonyoe leo.
Huyu ni mke wangu.
Mke wako?
Huyu ni mke wangu. Nimemwambia hivi kwamba leo akinifunga huyu, akinifunga akaolewe na anakotaka. Nikimfunga mimi nikimfunga namuolea mke wa pili.
Wewe subiri kwanza, subiri kwanza.
Namuolea mke wa pili.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Hii nataka watu waijue. Subiri kwanza.
Mke wa pili.
Subiri kwanza. Turudie Watanzania wasikie.
Nimesema hivi.
Huyu ni mke wako anaitwa Bi nani?
Wa ndoa kabisa.
Bi nani?
Huyu anaitwa Bibi Mariam.
Bi Mariam, mambo?
Poa.
Mume kabisa, mke kabisa wa mtu hapa. Wewe unaitwa bwana nani?
Bwana Elia.
Elia na Bi Mariam. Sawa, niambie ulichosema.
Nimesema hivi, huyu leo na Mayele wao wakitufunga, huyu akaolewe anakokutaka. Ila mimi nikimfunga namuolea mke wa pili.
Bi Mariam, Bi Mariam, Bi Mariam. Subiri nimuulize kama yupo kweli. Subiri nimuulize, umekubali?
Nimekubali, nimekubali.
Umekubali?
Nimekubali na mimi naolewa na Mayele.
Mwana michezo, mimi ngoja niondoke hivi. Ngoja mwana michezo, geti B. Ili ni geti B, geti la Yanga. Ni geti D. Kumradhi, hili ni geti D, si B kama ambavyo nilikuwa nikisema. Geti namba D. Bosi, kwema?
Kwema.
Ishu vipi?
Fresh.
Nimetoka kule kwenye geti la Simba ndugu yangu, watu wachache wachache kidogo. Huku mmejazana.
Hawawezi kuja, hawawezi kuja. Wanajua matokeo, hawawezi kuja ukizingatia saizi wamenyong'onyea. Kila kitu hawana, yani mechi ishaisha, tumeshinda goli 3.
Mechi imeisha asubuhi.
Mechi imeisha tokea Jumatatu, tumeshinda goli 3.
Matatu mbona mengi kwenye dabi haya?
Matatu, labda wakijaribu kufutafuta tabaki mawili leo.
Yatafuta kidogo.
Hawawezi kuja leo uwanjani, nakwambia wataingia wakiwa wengi watu 500 tu, lakini mimi najua uwanjani hawawezi kuja. Watakuwa wachache.
Unaitwa nani?
Naitwa Dikianga.
Dikianga na miwani na mendevu nini safi.
Sana ndugu yangu anakufa.
Niambie unategemea kuona kitu gani?
Amesema anaitwa nani?
Nategemea kuona mchezo mzuri hapo.
Ndio. Basi sawa, mimi ngoja niendelee kutazama huku kile kinachoendelea huku. Kinachoendelea hapa mwanamichezo. Hili ni geti D, geti ambalo Young Africans hutumia kama sehemu yao ya kuingia hapa uwanjani. Nadhani umejionea hali ilivyo, lakini mashabiki wakiwa wanaendelea kuingia uwanjani lakini bado hawajaruhusiwa, na ndio maana huoni hata foleni ikiwepo maeneo haya. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni King Mweta. Endelea kufuatilia Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo. Karibu na endelea kuenjoy burudani inayopatikana hapa Estadio de Benjamin Mkapa. Yes, tunadhaminiwa na Kifo S Security, kampuni kubwa ulinzi Tanzania, Robi Sportswear, wauzaji bora wa viatu, Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons. Kadhalika tunadhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji bora wa malori aina ya FAW, bila kusahau mitambo mepesi aina XMG. Tunadhaminiwa pia na iCare Technology, hao ni wauzaji bora wa kompyuta na wataalamu ambao wanatengeneza kompyuta na kupa maelekezo ya kitaalamu kabisa katika matumizi na maboresho ya kompyuta yako. Wanapatikana Kariakoo, Dar es Salaam. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.